Wa ali Muhammad wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa Mwenyezi Mungu, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wakati huu kutupatia fursa nyingine katika hii siku ya 14 kuweza kuzungumzia baadhi ya majambo na baadhi ya maneno ambayo huwa tunamzungumzia, tunaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimwelezea shida zetu, tunamuomba atufungulie milango zetu, atuzidishie, atuongezee riziki, atujalie kwenda haji. Haya maneno yote tunazungumza kupitia dua ambazo ni dua za maimamu ambao wametufunza namna ya vile sisi tunaweza kufanya nini, kuomba Mwenyezi Mungu atutakabalie dua yetu. Ukiangalia vizuri, kuna saa zingine tunaomba dua Mwenyezi Mungu atufungulie kitu fulani, ikawa Mwenyezi Mungu hajibu maombi yetu saa zingine, ama labda huwa tunaomba wakati ambao si mzuri, pia dua pia haijibiwi. Tumeambiwa katika hali ambazo mtu anaweza omba dua na Mwenyezi Mungu pia wakati huo akawa ni mwenye kumjibu. Tumeambiwa mwezi wa Ramadhani au mwezi mahali pengine Rasulullah pia ametuambia unaweza jibiwa dua yako ukiwa katika kiwanja cha Arafa, siku ya Arafa. Mahali pengine unaweza kujibiwa dua yako, Mwenyezi Mungu akujibie, akujibu dua yako ni wakati mvua inanyesha. Wakati mwingine ni pale mtoto anapokuwa analia. Hizo ni katika milango ambazo baadhi ya milango ambayo tumeambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu maombi yetu na anatakabali. Na pia usiku wa Lailatul Qadr katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ametuma malaika ambao wanateremka mpaka kufikia alfajiri asubuhi. Sawa, mara zingine tunaomba dua na ikawa saa zingine haijibiwi, sio kwamba Mwenyezi Mungu hataki, lakini inaweza kuwa ni maandalizi na hali yetu ambayo kwamba inatupelekea kwamba dua hiyo haisijibiwi. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu amesema ukitaka kuswali basi fanya udhuu, shika udhuu, we uje uswali swali tu, hata ukisimama masaa 3 bila ya hiyo udhuu, hiyo swala yako ifanye nini? Haikubaliki. Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema nikitaka kusimama kuswali basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na pukuzeni vichwa vyenu na miguu yenu mpaka kwenye miguu hapa juu kwenye nati mbili. Kwa hivyo kwenye vifundo hapa juu viwili. Kwa hivyo kama hujafanya hivyo, ukafanya ukaosha uso na mikono, hujapukusa kichwa na miguu, basi udhu yako pia haijakubalika. Kwa sababu sharti katika masharti ya hiyo swala kukuswihi ni kwamba uwe na hizi tangulizi ambazo Mwenyezi Mungu amekufundisha na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na maimamu watukufu salawatullahi wasalamu alaihi. Allahumma salli ala Muhammad. Kwa hivyo katika dua ambazo tunasoma katika huu mwezi wa Ramadhani ni dua nyingi, miongoni mwao ni dua ambayo ni inaitwa dua iftitah, ambayo inazungumza katika mara nyingi neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa miongoni mwa sifa zake ni mpole, msamevu, mwenye rahma nyingi, ambaye ni mkubwa. Kwa mali nyingi tunajieleza sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye nini? Atutakabalie, atujalie tuwe katika wale ambao wamefuzu. Kuna mahali nimefundisha katika hii dua tunasema kwamba walaalla alladhi abta anni huwa khairun li liilmika biaqibati al-umur, wamwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda katika yale majambo ambayo nilikuomba na hukunitekelezea, kabla kutonitekelezea kwako kunaweza kuwa kwangu ni kuzuri kwangu kwa baada laiti yale maneno yale ile dua ingelijibiwa. Kwa mfano, kuna jamaa alienda kwa shekhe akamwambia, "Shekhe, naomba unifanyie istikhara." Shekhe akafanya istikhara.
Katoka mbaya. Akamwambia imetoka mbaya, istikhara yako imetoka mbaya. Jamaa akasema okay. Kando kando, yeye mwenyewe kivyake alikuwa ananuia kufanya biashara, na kweli alifanya biashara hiyo, akaenda akaendelea, akakhalifu istikhara, akafanya biashara, akaingiza sijui milioni 100 au milioni 270, 270 dola. Baadaye akakuja akaambia Sheikh, nakumbuka siku ile nikakwambia unifanyie istikhara, bana, nimetengeneza hela. Wewe ulisema ni mbaya, na angalia vile biashara inamenoga, iko sawa, naunda hela sawa sawa. Sheikh akamwambia okay, unaunda hela sawa sawa, ni vizuri. Haya, katika ibada yako iko vipi? Akanambia ipo nafanya, lakini salatul fajr huwa siswali tangu hiyo afauli hiyo deal na biashara mihela zinaingia, swala ya alfajiri afanye nini? Haiswali. Swali ndio umepata hela, lakini swala ya alfajiri imefanya nini? Uswali. Ikapelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, istikhara itoka mbaya, wewe ukafanya unaifanya, na ukikosa swala ya alfajiri, hiyo ni hasara kubwa. It's a very big loss. So kwa hivyo saa zingine tunaomba vitu fulani Mwenyezi Mungu atutekelezee. Sio kwamba hizo vitu si Mwenyezi Mungu hataki kutusikiza, ni kwa sababu majibu yake itatupelekea sisi kuwa wabaya. Unafahamu? Kwa anasema walaalla alladhi abta anni huwa khairun li liilmika, kwa elimu yako wewe mwenyewe umejua ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba baada ya umri ya mambo yangu yatakuwa si mazuri. Kwa hivyo kwenye dua imamu anaendelea anasema, falam ara maulan karima, sijawahi kuona mola mkarimu, asbara ala abdin, ambaye mwenye anasubiri, ana subra kwa mja wake, allaini minka alayya, ambaye ni laini, ni mbaya, mbovu, anafyetukea mipaka, anakosea kosea, lakini Mwenyezi Mungu Mola bado anakuachilia tu, anakuneemesha tu. Riziki unapata, hewa unapumua, jua linawaka kama kawaida, unafahamu, unaongeleana na watu vizuri, watoto unapata, kuna mafanikio unapata. Sio ni Mwenyezi Mungu ni Mola ambaye ni mkarimu sana, mkarimu sana, asbara, ambaye ana subira kwa mja ambaye ni muovu mbaya, kwangu mimi kama wewe, ewe Mola wangu, ya Rabbi, innaka tad'uni fa uwalli anki, ewe Mwenyezi Mungu unaniita nikurubie kwako na mimi na kutoka kwako na kutoroka na kuondokea. Hayya ala sala, mimi naondoka naenda. Mwenyezi Mungu anakuita wewe, unaondoka unaenda zako. Mwenyezi Mungu anawaambia bana, kwa mfano unataka kuoa Muislamu ni bora kuliko asiyekuwa Muislamu. Wala amatu mu'minatun khairun min mushrikatin walau ajabatkum, na mtumwa Muislamu muumini ni bora kuliko asiyekuwa Muislamu ambaye ni mushrika, anashirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama atakuwa amewapendezeni, ni mrembo sana, mzuri sana, ana qualities nyingi sana, wewe unaendea tu ule, unaacha Muislamu. Mwenyezi Mungu anakuambia kwa sababu anasema ulaika yaduukum ila nar, si ndio? Hawa wasiokuwa waumini wanawaiteni kuelekea moto, na hawa wanawaiteni kuelekea kwenye janna. Ya Rabbi innaka tad'uni fa uwalli anka, Mwenyezi Mungu unaniita nikurubie kwako, nije karibu karibu kwako, karibu na wewe, na mimi nakutoroka. Yaani yale Mwenyezi Mungu anakutakia ni mazuri, si kwa faida ya Mwenyezi Mungu. Ukiswali usiposwali, Mwenyezi Mungu anabaki ni Mwenyezi Mungu. Ufunge usifunge, Kuna mtu anakuja msikitini, wacha niende bwana niswali. Ni kwa faida yako we mwenyewe. Na ukiasi unaasi madhara na natija ambayo utapata siku ya akhira ni yako wewe mwenyewe, kwako wewe mwenyewe, si kwa Mwenyezi Mungu atamehasirika, la hasha. Mwenyezi Mungu hana haja na ibada zetu na hapungukiwi na chochote tukiswali ama tusiposwali, tukifunga tusipofunga. Kiswali ni kwa faida yetu, sisi ndio tutaingia pepo, sisi ndio tutafurahia matunda ya peponi na kila kitu. Tusiposwali tusiingie peponi, tuingie motoni, hasara ni kwa nani? Kwetu sisi. Mwenyezi Mungu akatukaribia, anatuambia bwana, ukifanya jambo zuri unapata ujira ngapi? Mbili. Ukifanya dhambi unapata, unaandikiwa nini? Moja. Unaona Mwenyezi Mungu anataka tuingie peponi, hataki tuingie wapi? Tuingie motoni. Mwenyezi Mungu anatuita tuingie janna, sisi tunatoroka janna, tunaenda mbali. Anfiku fi sabilillah, toeni kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, huwezi toa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ngumu. Wewe unataka tu upokee, lakini hutaki upeane. Ya Rabbi, falam ara maulan kariman asbara ala abdin laimin minka alayya, sijawahi kuona Mola mkarimu mwenye kusubiri kwa mja ambaye ni mbaya mbovu kama wewe kwangu mimi. Manini? Ya Rabbi innaka tad'uni, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, wewe unaniita, fa uwalli ank, mimi naenda na kutoroka, naenda mbali na wewe. Fa uwalli ank watatahabbabu ilayya fa atabaghadu alayk, unakuwa unafanya urafiki, unanivuta niwe karibu rafiki yako, lakini mimi bado nafanya nini? Nakupa mgongo. Fa uwalli anka watatahabbabu ilayya fa atabaghadu alayk, mimi nakuwa mbaya muovu kwako. Watatawaddadu ilayya fala akbal mink, unafanya wema, unanipenda. Ni kwamba yani kwa lugha ya kawaida nasema unajipendekeza kwangu na mimi nakuwa ni mgumu wa kukaribia ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu, kubali wewe urafiki wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano baba kwa mtoto wake, mtoto anazokosea lakini bado anamuita my son, kuja, how are you, how is school? Anaona amekukosea lakini bado wewe unajipendekeza kwa anajipendekeza kwake. Ajui kwamba wewe ni mzazi, unamuonea huruma kwamba huyu akiendelea hivi atapata shida, ataangamia. Mwenyezi Mungu anapendelea uwe karibu na yeye, lakini wewe unaachana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana mbali. Fala akbal minka, na wala sikukurubii kwako wewe Mwenyezi Mungu, kaanna liyatatawala alaik falam yamnaka dhalika min arrahmati li, pamoja na huo ugumu wangu na ujeuri wangu na kiburi changu, bado hicho kiburi na maovu yangu hayajakuzuia wewe kunipa rehema yako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falam yamnaka dhalika min arrahmati li wal ihsani ilayya, na kunifanyia wema, watafadhul alayya bijudika, na kunipatia fadhila zako kwa ukarimu wako, wa karamika. Farham abdaka aljahil, ewe Mwenyezi Mungu mrehemu huyu mja wako ambaye ni mjinga, ni jahili. Maanake kwa faida zake anazitoroka faida. Mwenyezi Mungu anamkaribisha karibu, anamuita, anampa mwito, lakini bado anaenda, lakini Mwenyezi Mungu bado hamwachilii. Sasa mwanadamu, Mwenyezi Mungu anasema nini? Huyu mwanadamu anaakiri mbele ya Mwenyezi Mungu, farham abdaka aljahil, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola, murahamu huyu mja wako ambaye ni mjinga. Wajuda alaihi bifadli ihsanik, ewe Mwenyezi Mungu mpatie katika wema wako kwa ihsani yako. Innaka jawadun karim, hakika wewe ni mwingi mwenye kutoa, wewe ni mwingi wa ukarimu. Kwa hivyo Katika huu mwezi tunapozungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha ambayo tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na manabii wengine waliotangulia kabla yake na maimamu watukufu ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu ametuambia wao na Qur'ani hawataenda tofauti mpaka wamrudie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kisima. Inni tarikum fikum thakalain, nimewachieni vizito viwili, kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa itrati ahla baiti, na nimewachieni ahla baiti zangu. Fa in tamassaktum bihima, ikiwa mtashikamana navyo viwili, lan tadhillu abada, hamtapotea kamwe. Au lan yaftarika, havitaenda kando, havitawachana, hata yarida alayya inda alhawd, kwamba hata vimrukie Qur'ani na ahlul bait wamrudia wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kisima siku ya Kiyama. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, tuwe ni wenye Mwenyezi Mungu akituita basi tuwe ni wenye kuitukia. Mwenyezi Mungu anapojikurubisha kwetu sisi tuwe ni wenye kukurubia, na anapotuamrisha jambo tuwe ni wenye kufanya, ili tuweze kuwa katika wale watu ambao wamefanikiwa hapa duniani na kesho akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.